Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia HBTV lakini pia HB Michezo. Bwana, kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, gusa kialama cha kikengele kinachojitokeza. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, jana usiku kulikuwa kuna mchezo wa kukata na shoka baina ya mchezo wa ligi kuu pale ulikuwa unakutanisha Aston Villa dhidi ya wapinzani wao wakubwa pale Leicester City. Lakini sasa mchezo umemalizika, wengi walikuwa wanatarajia kwamba kuenda ikawa Mbwana Samatta mambo yakawa mazuri, lakini habari ambayo tunayo ni kwamba kwenye mchezo wa ligi kuu England uliochezwa uwanja wa King Power kati ya Leicester City dhidi ya Aston Villa usiku wa kuamkia leo, mambo yamekuwa mazito kwa Villa ya Mbwana Samatta baada ya kukubali kichapo cha mabao 4-0. Namna hiyo unaweza ukatufuatilia pia kule Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Has Billion. Ni kwamba Harvey Barnes alianza kuitungua Villa dakika ya 40, Jamie Vardy alipachika bao la pili dakika ya 63 kwa mkwaju wa penalty kabla ya kurejea tena kambani dakika 79, huku mkwaju wa mwisho ukipachikwa na Barnes tena mnamo dakika ya 85. Aston Villa haikuambulia bao kwenye mchezo huo ambao mabeki walionekana kupoteana mwanzo mwisho. Matokeo hayo yanaifanya Villa kuwa nafasi ya 19 ikiwa imecheza mechi 28 kwenye msimamo ikiwa na pointi 25, huku Leicester City kuwa nafasi ya tatu na pointi 53 ikiwa imecheza michezo 29. Utashangaa sasa usishangae Aston Villa ikishuka daraja tena na Mbwana Samatta tusimuone. Yote yanawezekana bwana. Hii ni ligi, unajua hakuna ligi ngumu kama ligi ya England namna hiyo. Lakini pia ndo matokeo huwezi ukakataa. Lakini pia nikitazama upande mwingine ambiwa kipigo cha Yanga Simba jeuri kwisha. Haya bwana. Haya ni habari hiyo tena, unajua ni mchezo ule wa watani wa jadi ambao uliwakutanisha watani wa jadi, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans lakini pia Simba Sports Club. Lacazette Nketiah wananiumiza kichwa, ni kauli hiyo kutoka kwa kocha wa Arsenal. Bwana, kocha mkuu wa Arsenal Mikel Arteta amesema mastraika wake Alexandre Lacazette na Eddie Nketiah wamekuwa wakimuumiza kichwa kila anapokuwa anapanga kikosi cha kuanza mchezo husika. Arteta alisema hayo baada ya kushinda bao 1-0 dhidi ya West Ham juzi na kubakiza pointi 5 kabla kuifikia Chelsea kwenye top 4 Premier. Bao hilo pekee lilifungwa na Lacazette pekee huyo, lakini Nketiah alianza mchezo huo lakini alimpisha Lacazette dakika 59 ambaye alikwenda kufunga bao hilo. Arteta anaamini wote wako vizuri, wapo kwenye kiwango bora kwa sasa na wanampa wakati mgumu wa kuchagua nani aanze. Anasema nina mastrika wawili kwa sasa ambao wananipa ugumu, lakini ni jambo zuri, wote wanafunga, lakini pia wote wapo kwenye hali nzuri. Ndivyo alivyoweza kusema Mikel Arteta ambaye ni kocha mkuu wa Arsenal. Bwana, hii ni HBTV lakini pia HB Michezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, gusa kialama cha kikengele. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja. Lakini pia nikukumbushe tunakuwa na habari nyingi zikiwemo zile za entertainment, au sio, zile zinazo trends kwenye mitandao ya kijamii hivyo. Kwa hiyo tunahakikisha haupitwi na jambo lolote lile. Basi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.